Wapendwa watumishi wa Mungu, Mchungaji Anectus Joseph Mwakibuti pamoja na Dickson Mark. Je, mnakubali na kupokea wajibu wa kuwa wasimamizi wa ibada hii ya kimataifa? Mchungaji Anectus pamoja na wasaidizi wako, na kutimiza kwa utiifu na uaminifu na unyenyekevu, na ya kwamba mtapokea maagizo na kuyafanya kama utakavyoelekezwa na mchungaji kufuatana na neno la Mungu na katiba ya kanisa hili la Tanzania Assemblies of God. Ikiwa mnakubali kwa pamoja, sema ndio nakubali na Mungu anisaidie.
Ndio nakubali na Mungu anisaidie.
Naomba mpige magoti. Naomba wachungaji wetu mje pamoja na mchungaji mgeni. Mama mchungaji, naomba tuje tuweke. Mchungaji Anectus tumemweka katika nafasi hiyo, lakini Mwakibuti ni msaidizi wake pamoja na Mark, hawa wanamsaidia katika ibada hizi za kimataifa, na tunategemea Mungu ataikuza hiyo ibada na idadi itakuwa na kuongezeka, na Mungu atawatumia watu hawa. Watumishi wa Mungu, naomba tusogee na wazee wangu wa kanisa sasa, tuweke mikono kuwaweka wakfu. Baba, katika jina linalopita majina yote, wa neema, mwenye nguvu, mwenye uweza, mwenye kuwezesha, mwenye kutia nguvu, maarifa, ujuzi, vipawa, karama, huduma vyatoka kwako. Tunamuweka wakfu mtoto wako na mtumishi wako Anectus Ndunguru katika jina la Yesu kwenye nafasi hii ya kuwa msimamizi mchungaji katika eneo hilo, ibada za kimataifa. Baba, ukampake mafuta, neema yako iwe juu yake, nguvu zako ziwe juu yake katika jina la Yesu. Namleta Mwakibuti Joseph mikononi mwako, yeye kama msaidizi katika ibada hizi, kitengo hiki cha ibada za kimataifa. Neema yako, uweza wako, mafuta yako, mafunuo yako kwa jina la Yesu yakamwagwe juu yake. Weka ustawi, weka mshikamano, weka utendaji, yavute mamia na maelfu, ukalikuze kanisa hilo Bwana. Baba, namleta mbele zako mtoto wako Dickson Mark mikononi mwako. Neema yako, uweza wako, utendaji wako, roho wako awe juu yake katika nafasi hii ya usaidizi kwa jina la Yesu. Bwana, uwatumie, kazi yako ikatendeke na mwili wako ukajengeke. Father, I anoint them. Father, I anoint them. Father, I anoint them in the name above all names, in the name above all principalities. Riposha katana na mosa, mafuta yako yawe juu yao kwa jina la Yesu, kwa jina la Baba na kwa jina la Mwana na kwa jina la Roho Mtakatifu.
Nawaweka wakfu kwa utumishi huu. Amen. Pigie Bwana Yesu makofi mazuri. Hongera. Naomba tuwapongeze, naomba tuwapongeze, tuwapongeze, tuwapongeze. Tuwapongeze, tuwapongeze. Natumia nafasi hii sasa, popote ambapo watu wanatuona, kuwakaribisha kwenye ibada zetu hizi za kimataifa wanafunzi wa vyuo mbalimbali vinavyotuzunguka, wanafunzi kutoka mataifa mbalimbali, tunawakaribisha sasa rasmi. Ibada yetu imeanza tangu Jumapili na leo idadi imeongezeka, na ibada hizi hatutafsiri Kiswahili kwa sababu ni za kimataifa. Kwa hiyo tunaongea ung'eng'e mwanzo mpaka mwisho, sema amina. Kwa hiyo ukiweza roho hiyo itakuambukiza, njoo utakuwa unasikiliza mawili matatu, la sivyo kasome English course uje hapa utakuwa unapata ibada hiyo vizuri. Kwa tumpokee mchungaji Anectus, tafadhali makofi mazuri. Makofi tafadhali. Dickson, sogea hivi. Wake zenu wapo? Haya, mke wa Anectus njoo wakuone huku. Msije, unajua watu bwana wana maono yao, asije wakasema nimefunuliwa. Huyo ni mke wa mchungaji Anectus, yeye ni church admin. Asante sana. Mwakibuti Joseph, mke wako yupo wapi? Yupo hapa, mzee kiongozi wetu. Haya, namleta mbele yenu Joseph Mwakibuti. Rasmi yeye ni msaidizi. Na sio muda mrefu ya mkitu tutamwagia mafuta akawa mchungaji kabisa. Kwa hiyo yeye ni msaidizi wa mchungaji Anectus. Makofi mazuri tafadhali. Haya, Dickson yupo wapi? Dickson, umeshaoa? Mke wako yupo? Hajafika leo. Ila umeoa. Basi njoo hapa tukutangaze. Sasa huyu ni Dickson, ameshaoa. Kumbe ameoa siku nyingi, 2018. Nilikuwa nafikiri bado kijana mdogo mdogo, lakini kumbe ameshaoa. Dickson Mark yeye ni msaidizi katika ibada hizi za kimataifa. Naomba tumpokee, tumpigie makofi mazuri tafadhali. Mungu awabariki sana, tunawatakia mafanikio yote. Na sasa tumemaliza zoezi, mnaweza mkarudi kwenye viti vyenu. Asante sana. Makofi mazuri kwa Bwana Yesu. Haleluya. Haleluya. Bwana asifiwe. Wakati tunaimba wimbo huu, tutakuwa tunamleta mhubiri wetu.